Kwa kitabu cha Yohana sura ya 5. Yohana Mtakatifu sura ya 5.
Yes.
Amen. Mstari wa 30, kuanzia mstari wa 30 na kuendelea. Biblia inasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, sababu siyatafuti mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Amen.
Amen.
Siyatafuti mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Yes.
Wana Calvary Makanya, hatuyatafuti mapenzi yetu sisi, bali tunayafanya mapenzi ya yeye aliyetupeleka. Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Sisi tukijishuhudia wenyewe ushuhuda wetu unakuwa si kweli, lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Hebu sema mpate kuokoka.
Mpate kuokoka.
Sema Makanya mpate kuokoka.
Makanya mpate kuokoka.
Sema Makanya mpate kuokoka.
Makanya mpate kuokoka.
Sema Makanya mpate kuokoka.
Makanya mpate kuokoka.
Sema wachawi mpate kuokoka.
Wachawi mpate kuokoka.
Sema waganga mpate kuokoka.
Waganga mpate kuokoka.
Sema hatuyafanyi haya kwa mapenzi yetu,
Hatuyafanyi haya kwa mapenzi yetu,
bali kwa mapenzi yake aliyetupeleka,
bali kwa mapenzi yake aliyetupeleka,
ili mpate kuokoka.
ili mpate kuokoka.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Anaendelea anasema hivi, yeye aliyekuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlimpenda na kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zinanishuhudia kwamba Baba amenituma. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema kazi aliyotutuma Yesu Makanya
Kazi aliyotutuma Yesu Makanya
inajieleza yenyewe
inajieleza yenyewe
kwamba Mungu ametutuma ili Makanya ipate kugeuka, ipate kutubu dhambi na kusamehewa.
kwamba Mungu ametutuma ili Makanya ipate kugeuka, ipate kutubu dhambi na kusamehewa.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Sauti yake hakumsikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo linakaa, wala neno lake hamnalo linakaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Sema amen.
Amen.
Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima wa milele. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako twende tukahubiri sasa.
Twende tukahubiri sasa.
Twende tukahubiri sasa.
Twende tukahubiri sasa.
Haleluya.
Amen.
Leo tunaanza wiki ya Kalvari, ikiwa ni miaka 11 ya huduma ya kanisa la Calvary Makanya. Sema amina.
Amina.
Tangu kanisa la Calvary lihamie katika viwanja hivi ni miaka 11, na katika miaka 11 hatujawahi kuyafanya mapenzi yetu sisi, bali tumeyafanya mapenzi ya yeye aliyetupeleka.
Amen.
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 Sijasikia mtu mmoja asema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa tunaona Yesu anashuhudia, anazungumza na Mafarisayo, watu ambao walikuwa wana dini zao, wana imani yao, Lakini walikuwa wakiyachunguza maandiko, hawakutaka kurejea kwa Yesu, wakati wakidhani kwamba Yesu alikuja kuwabadilisha na kuwaingiza katika imani zao. Wale Mafarisayo wakamwambia, tuambie Yesu, umetumwa na nani? Yesu akaja akawaambia, sikilizeni niwaambie, kama hizi kazi ninazozifanya hamjajua kwamba mimi nimetumwa na Mungu, basi mpate kujua ya kwamba hizi kazi ninazozifanya zenyewe zinashuhudia kwamba mimi nimetumwa na Bwana. Kwa hiyo kama hamniamini mimi, basi ziaminini kazi zinazofanya. Haleluya! Kama watu wa Makanya hamumwamini mchungaji Stefano, basi aminini kazi zake anazozifanya, maana yeye ametumwa na yeye. Haleluya! Unaweza usimwamini ukasema huyu ni kijana tu ameibukia, inawezekana ni tapeli, sawa, lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu, kazi ninazozifanya na zikushuhudia kwamba Yesu ameniita, Yesu ameniokoa ili kwamba nimtumikie. Haleluya! Na kama ulifikiri kwamba kanisa la Calvary litakufa, hili kanisa haliwezi kufa, maana ni kazi ya Mungu aliyoianzisha mwenyewe, na Biblia inasema kila kazi njema aliyoianzisha Mungu ataikamilisha. Mutaenda kuloga, mutaenda kuloga, mutabadilisha wachawi, mutabadilisha waganga, lakini Calvary mbele kwa mbele, Calvary mbele kwa mbele, Calvary mbele kwa mbele. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Na ndio maana tumeanzisha kila mwaka tunakuwa na wiki la Calvary, ili vizazi vitakavyokuja vipate kushuhudia ya kwamba itafika miaka 100 kabla Kristo hajaja. Sisi hapo hatupo, tumeshaenda zetu kwa Mungu, tunakula raha na Mungu, vizazi vyetu vinaendelea kutukuza kazi njema iliyoanzishwa na wewe. Sema sasa Mafarisayo wao wakamwambia Yesu, wakaanza kujiuliza. Yesu akawaambia, nyinyi mnachunguza maandiko mkidhani kwamba mnao uzima wa milele ndani yenu, kumbe ndani yenu hakuna uzima wa nini? Wa milele. Ndani yenu hakuna uzima wa milele. Sikia nikuambie mtu wa Mungu, hii kazi imeanzishwa ili watu wa Makanya wapate kuokoka, ili walevi wa Makanya wapate kuokoka, ili wazinzi wa Makanya wapate kuokoka, ili wachawi wa Makanya wapate kuokoka, ili vibaka wa Makanya wapate kuokoka, ili wale walioteseka na mapepo, mapepo yawatoke, ili wale walioteseka na magonjwa, magonjwa yawachie. Na kama hamtaamini, kama hebu mgeukie mwenzako mwambie, kama utaniamini, ziamini kazi zangu. Mgeukie mwenzako mwambie, kama uniamini, amini kazi yangu. Mwambie, maana kazi yangu inanishuhudia, maana Mungu ameniita, maana Mungu ameniokoa. Piga kelele. Wanaweza wasikuamini, wanaweza wasikuamini kwa vile wanavyokujua, maana mara nyingi nabii hapati heshima kwao. Lakini nataka nikuambie, hata kazi unayoifanya ijitambulishe yenyewe. Itakapojitambulisha, wao watasema kwamba huyu ndiye Mungu, huyu ndiye Mungu, Mungu wa Kalvari ndiye Mungu. Na Kalvari yetu namwimbia Mwokozi,
Kalvari yetu tunamwimbia Mwokozi,
na Kalvari yetu namwimbia Mwokozi,
na Kalvari yetu tunamwimbia Mwokozi,
na Kalvari leo tunamchezea Mwokozi,
na Kalvari yetu tunamwimbia.